Nini na mwanangu? Muhina, nikiona mwanangu amepatwa na tatizo lolote, utakuwa umetangaza vita na mimi, utauona upande wangu wa pili.
Sibomana, wabaya wanapowafanyia ubaya wenzao kwa kuwageuka, huwa wana hofu sana kwenye maisha yao. Unajua mimi na wewe ni familia na tuna mipango mingi sana, ila naona unanigeuka, na huo ndio mwanzo wa ubaya. Au unataka mipango yetu iishie hapa?
Nimesema hivi, nikiona mwanangu amepatwa na tatizo lolote, basi jua moto uliowasha utauotea mbali.
Unajua mwanzo, wakati mimi na wewe tuko pamoja, nilimtumia mtoto wako kama chambo ili uweze kuwa karibu na maadui zangu. Hivyo hiki kiumbe chako kwangu ni kama chambo tu, ila siwezi kumuua. Najaribu tu kuwaza nimpatie adhabu gani mtoto wako, ila hapana, hapana, hapana. Sema usisahau hiyo michezo unaoicheza, mimi ndio mwalimu wa hiyo michezo. Ah?
Funga tuondoke mama, mchawi ana huruma. Funga funga tu.
Nibra, mimi na mwenza wangu Sauda tunahitaji tufunge ndoa haraka iwezekanavyo. Hivyo nimekuja kukuomba ulisimamie hili. Nahitaji kumsaidia Sauda aweze kurithi mkoba haraka iwezekanavyo.
Lakini kuna jambo linaniumiza sana kichwa. Nimesikia kuwa unataka kumuoa na mdogo wake Halima. Hivi ni kweli unataka kuwaoa wote kwa wakati mmoja?
Ah, hapana, nafikiri utakuwa umeelewa tu vibaya. Nahitaji kuanza kumwoa mmoja kwanza, alafu mwingine atafuata. Nataka nianze kumwoa Sauda, kisha nitamuoa Sozi. Lengo langu nahitaji Sauda awe mke mkubwa na Sozi awe mke mdogo.
Basi sawa, nitaongea na Sauda na majibu atakayonipatia nitafanya haraka.
Asante sana, ila naamini umeona vikwazo vingi ambavyo tunavipitia, hususan Halima amekuwa kikwazo kikubwa sana kwangu. Naomba litafakari hili.
Sawa, hakuna shida.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena kwake, nimerudi kwa Yesu mimi. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena kwake, nimerudi kwa Baba mimi. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena kwake, nimerudi kwa Yesu mimi. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena kwake, nimerudi kwa Yesu mimi.
Ndugu yangu, kwanza mimi nikushukuru kwa kunistiri kwa siku chache hizi. Asiyeshukuru kidogo, hata kikubwa hawezi kushukuru kamwe. Kingine pia ni kushukuru kwa kunitafutia nauli na kuniwezesha mpaka leo na matumaini ya kwenda mjini.
Sawa sawa. Wahenga wanasema kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Namaanisha kwamba uliofanya huko kijijini usiende kuyafanya mjini, kwamba ishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Pia nafurahi Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha na wewe. Nimejifunza vingi sana kupitia wewe.
Sawa, mi nimesikiliza ushauri wako, lakini pia nitaufanyia kazi. Basi mi niwahi basi.
Twende kusindikize.
Dada, unajua nashangazwa na kustaajabishwa na maamuzi ya Sauda. Yaani amekubali kabisa kuishi na mimi.
Sidhani unachezewa mchezo bila mwenyewe kujua. Na kama uamini, subiri ifike siku ya ndoa, utajionea mwenyewe kwa macho yako. Ila nachokuomba, unatakiwa uwe mvumilivu kwa lolote litakalotokea mbele yako. Naomba usije ukafanya kitu chochote cha kukuumiza.
Sawa dada. Pia nashukuru sana, muda wote umekuwa uko upande wangu. Pia mara nyingi nimekuwa ni mtu wa kukosea.
Ni kweli Waswahili wanasema mtoto akionyea mkono haupaswi kuukata. Unatakiwa kusafisha na mambo mengine yaendelee. Hii dunia kuna baadhi ya mambo usipoyapitia huwezi kukamilika. Hivyo huo ni ujana tu ambao unapitia wewe.
Sawa dada, nashukuru. Nashukuru kwa yote unaonifanyia.
Siku zote nitakuwa upande wako. Nakupenda sana mdogo wangu.
Nakupenda pia.
Sauda, nimepata majibu na mrejesho kutoka kwa Muhina kuwa mmekubaliana na mmeelewana. Je, hivi vitu vina ukweli ndani yake?
Ndiyo, ni kweli kaka, tumekubaliana muhimu na sihitaji ndoa yangu ichelewe, na pia sina mtu wa kupokea mahari yangu, hivyo nilikuwa na kuomba wewe ndio mtu pekee wa kupokea mahari yangu kaka Nibra, kwa niaba ya familia. Nataka tusicheleweshe hii ndoa kwa sababu mkoba usije ukaniadhibu. Hivyo nikuombe tu ndoa yangu iwe kesho jioni, na ikiwezekana nitakapomaliza kufunga ndoa nikabidhiwe na mkoba.
Sauda, ni mapema mno.
Hapana, nahitaji kuolewa kaka, nisikilize mimi, na maana kubwa sana kusema hivyo.
Basi sawa, hakuna shaka. Ngoja mimi niwatangazie waganga wote ili wajiandae.
Karibu. Mwana,
Dada Halima, naona nimeshindwa kueleweka kabisa. Nimeenda mpaka kwa yule kijana, lakini taarifa nilizopewa ni kwamba ameenda mjini.
hii mbona mbaya? Tena mbaya sana.
Naomba uangalie jinsi ya kunisaidia, maana napitia wakati mgumu sana. Maumivu nayoyapata ni makali mno.
Mwana, mimi kukusaidia peke yangu siwezi. Ngoja nijaribu kuongea na waganga wenzangu, tuone kama tunaweza kukusaidia.
Naomba ukaongee na waganga wenzio muweze kunisaidia. Dada Halima, nadhalilika mimi, nadhalilika jamani.
Wewe nenda kapumzike kwa sasa. Mimi jioni nitaenda kule, nitaongea nao.
Asante dada.
Ntandu, nimekuja kwako, kuna jambo muhimu sana. Muhina anataka kumuoa Sauda. Kwa hiyo ukiwa kama mkubwa wangu na kuomba uweze kuhudhuria katika hii sherehe.
Muhina, umeona Muhina ndo anafaa kumwoa Sauda?
Kwani umeona nini? Mbona unaanza kunitisha?
Muhina sio mtu mzuri, na kama hausadiki maneno yangu, subiri baada ya ndoa utaona nini ambacho kitatokea.
Sasa kama kuna jambo umeliona Ntandu, ni vyema ukanieleza mapema.
Kama unaniamini na unataka ile familia ibaki salama, basi Muhina asimuoe Sauda.
Nimefurahi sana kukuta nyumbani kwako. Yaani kesho mimi namuoa Sauda. Najua hili jukumu nilimpatia Nibra la kutoa mialiko kwa wanakijiji na waganga wote, ila nimeona nimsaidie kwa sababu sio kazi ndogo. Karibu kwenye harusi yangu kesho.
Asante sana kwa mwaliko na nakupa hongera, lakini mbona unajipa majukumu ambayo mazito sana kwa upande wako? Kwa sababu wewe ndo mlengwa na siku yenyewe ni kesho. Kama ulivyosema, afadhali ungemwachia Nibra au ungetupatia sisi hiyo nafasi ya kwenda kutoa mialiko kwa watu wengine kuliko unahangaika kama hivyo.
Kama nilivyokuambia, hili lilikuwa jukumu la Nibra, lakini huwa sipende kukaa kizembe kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nimeona nimsaidie tu ili swala liweze kwenda haraka haraka. Karibu kwenye ndoa yangu.
Asante. Pia nikuahidi kuwa siwezi kukosa kwenye harusi yako, ila tu nikupe tahadhari, hakuna kitu kigumu kama ndoa. Kwa hiyo inabidi ujiandae vyema sana, maana huko unapoelekea ni pazito, pia pana ugumu wake.
Sidhani kama nina haja ya kuogopa lolote kwenye ndoa, kwa sababu nimeshawashuhudia watu mbalimbali wakiishi kwenye ndoa. Ndoa yangu itakuwa njema sana. Usikose kuja kwenye ndoa.
Amani iwe nawe.
Halima, nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Siku ya kesho kutakuwa kuna ndoa itakayofungwa, lakini katika ndoa hiyo sijaona kama umealikwa. Nachokihisi watakuwa wamehofia kwamba kuna jambo unaweza kulifanya.
Najua kwa sasa kaka Nibra hawezi kuniamini kabisa. Sijui kwa sababu anaona mimi ni mtoto wa kike, hivyo siwezi kufanya kitu chochote. Lakini ni sawa pia. Mimi niwatakie kila la heri kwenye ndoa yao, wakaishi maisha mazuri yenye furaha.
Sawa, haya achana nayo tu yapite, haina haja ya kuyafuatilia.
Oh, Sozi mambo.
Sema shida yako.
Kesho Muhina anaoa vipi? Na wewe kesho unaolewa?
Nani kakupa hizi taarifa?
Unauliza makofi kituo cha polisi?
Sidhani kama haya yanakuhusu, hivyo tu ungesema shida yako.
Muhina sio mpumbavu kama mnavyofikiria nyie.
Muhina ni mjanja, wajanja wote wakasome. Kesho Muhina anafunga ndoa ya siri siri, na hata dada yako halijui hili. Kazi kwako sasa, ambaye ulibeba mimba ukizani unanikomoa mimi, kumbe unajikomoa mwenyewe. Sura yako sijui utaiweka wapi.
Una uhakika na hayo unayosema?
Sina muda wa kujielezea.
Dada, hivi ni kweli Muhina anaoa? Nijibu.
Sozi, ni kweli Muhina anaoa. Na sikutaka kukuambia.
Sio kweli. Sio kweli, hawezi kunidanganya.
Sozi, sasa unaenda wapi? Hata ukienda huko mdogo wangu hawatakusikiliza kwa sababu sasa hivi wanakuona kama takataka. Hebu rudi ndani upumzike. Sozi!
Muhina.
Ah, mrembo wangu, naona umekuja.
Muhina, hebu acha kuniletea maigizo. Naomba unieleze vizuri. Kwa nini hii mipango unaipeleka ndivyo sivyo eh? Tulikubaliana umuoe Sauda. Vipi tena unataka kumuoa?
Wewe toka.
Unasemaje?
Nimekwambia toka. Mimi nahitaji kuoa, na baada ya kumuoa Sauda ndio nitakuoa wewe. Sasa kama unajiona una haraka sana, toka. Hebu toka, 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 toka.
Muhina, hivi umesahau kuwa nimebeba kiumbe chako tumboni eh? Umesahau? Muhina, unionee hata huruma. Wewe si ndio ulikuwa ukiniambia kuwa unanipenda?
Mimi nilishawahi kukwambia nakupenda wewe? Wewe Sozi, hauoni hata aibu? Nilishia kunyanyua kinywa changu nikasema nakupenda. Ah, jamani muoneni huyu nyie. Ah, kweli binadamu hawana kumbukumbu. Mimi nishakwambia nakupenda au nilikuwa nakwambia nikupatie zawadi? Eh? Wewe ndio ulipokea zawadi kwa pupa. Uliila vibaya zawadi na ukajiona umemaliza. Mbona mwenzako Sibomana aliila zawadi vizuri? Ila nahisi ulikosea kuila zawadi. Sozi, wewe ndio uliila zawadi kwa pupa. Mimi wala sikuwahi kusema nakupenda. Kosa langu liko wapi? Ha?
Hivi haya maneno unayatoa kwenye kinywa chako wewe Muhina?
Jamani, kwani wewe Sozi siku hizi usikii vizuri? Au kuna mtu mwingine naongea naye hapa jamani eh? Naongea na wewe, hebu toka.
Asante. Asante sana.
Asante kwa kushukuru. Unajua wewe ni binti mkarimu sana, mnyenyekevu, na ndiyo maana hata nilipokupatia zawadi ulisema asante sana. Mimi naenda kumuoa Sauda, lakini kama utakuwa mvumilivu nitajaribu kuzungumza na mke wangu. Huenda baada ya kumuoa yeye na wewe nikakuoa.
Hongera sana dada, umefanya jambo zuri sana kuolewa huku ukiwa na mimba. Wewe ni mwanamke jasiri sana na mwenye akili. Ni kweli una shida ya kuolewa. Sasa sijui unaolewa ili mkoba uweze kukukubali au na jambo lako lingine. Lakini tuachane nayo. Kipo kilichonileta hapa. Hivi ni kweli ulimkubalia mdogo wangu muolewe wote siku moja au na jambo lako lingine?
Ni nani amekupa taarifa zangu kuwa nataka kuolewa?
Sisi wote ni watu wa kijiji kimoja. Hivyo ndoa sio jambo la siri. Kwa hiyo lazima ningepata taarifa. Naomba unijibu swali langu.
Ni kweli naolewa, ila nitaanza mimi ndio mdogo wako afuate, kwa sababu nataka aolewe mke mdogo.
Safi sana. Hiyo nimeipenda. Unajua Sauda, wewe ni dada mkubwa. Kwa hiyo nilitegemea sisi tujifunze kupitia wewe. Umri wako ni mkubwa sana, lakini maneno unayotoa kwenye kinywa chako ni madogo kuliko umri wako.
Halima, mimi sijisikii kuzungumza kwa sababu hali yangu ni mbaya sana. Nikisimama nasikia kizunguzungu na kichefuchefu, hivyo naomba uende.
Sawa, hata hivyo hukunialika, hivyo acha niondoke.
Unaweza ukaenda, kwa sababu sio watu wote wa kijiji changu lazima mimi niwaalike kwenye ndoa yangu.
Ntando, naona mambo yanazidi kuwa magumu. Yaani naona kabisa Mwina anaenda kumuua Sauda.
Ni kweli ambayo nafikiria ndoa itafanyika, lakini
Lakini nini? Unaona nini? Unaona kifo? Eh? Niambie Ntandu. Mimi nipo tayari kuzuia hii ndoa isifanyike. Haijalishi Sauda amenijibu vibaya, amenijibu kashfa, lakini ni mtu wa kijiji changu. Naomba uniambie kitu gani unaona?
Mungu wangu, Mungu wangu, naomba nisamehe kwa yote. Mungu wangu, naomba nisamehe. Siwezi kusahau. Oh, Mungu wangu nisamehe. Siwezi kusahau ya mtoto. Mungu naomba unisamehe kwa hili. Mungu amenidanganya sana. Nakuchukia.
Hatimaye sasa, hatimaye siwezi tena kumzaa huyu mtoto, siwezi. Mwino umenidanganya sana, umenidanganya sana. Halima, dada, naomba nisamehe.
Enyi mizimu ya mababu na mababu zetu, tunaamini ndoa hii mmebariki. Nami namtangaza Muhina na Sauda kuwa mke na mume.
Funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma leo. Mama aliua baba huyo, akauwa mama leo, akauwa bibi huyo, akauwa babu mama.
Imekuwaje tena? Mimi nilifikiri tatizo litajirudia. Mbona amedondoka tena?
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana